Uhali gani mtazamaji wetu wa BonaTV, jina langu ni Happiness Uhuru. Kutokana na makosa mbalimbali ya jinai Tanzania, lakini pia kosa la kujiuza, mwanamke kujiuza, yani kukaa barabarani kusubiri mwanaume na kwenda kumtimizia haja zake za kimwili na kupewa pesa, hii ni kosa na watu wanakamatwa, wanawekwa selo, wanapata vifungo, lakini baadaye wanatoka na kazi zinakuwa zinaendelea kama kawaida. Kutokana na hayo basi, Patrobas Katambi, mkuu wa wilaya ya Dodoma, ameelezea kwa kina kidogo kuhusiana na suala hili na kuiomba Tanzania lakini pia dunia kwa ujumla kukaa na kutafakari zaidi haya mambo, chanzo chake ni nini hasa, kwa nini huyu mwanamke anakamatwa peke yake na yule mnunuzi anaonekana yeye ni halali. Msikilize hapa Patrobas Katambi akizungumzia swala hilo.
Wanunuzi ni wafanyabiashara, wanunuzi ni wafanyakazi wengine wa taasisi zisizo za kiserikali, taasisi za serikali. Tunaona makampuni, unaweza kuona magari hapa ya NGO mbalimbali, namba zao ninazo, namba za magari. Nina namba za magari ya serikali, STK, SU, STL na kadhalika, za serikali zinabeba makahaba. Gari za mashirika yasiyo ya serikali, NGOs, zinabeba makahaba. Makampuni ya simu, makampuni sijui ya nini. Lazima ukitaka kudhibiti hii biashara, lazima wale wanaonunua nao pia wakamatwe. Kwa kukamata hawa tumeshakamata sana, unawapeleka, wanafungwa, labda pengine baada ya hapo akimaliza kifungo chake anarudi, kwa sababu kipato ni kile kile na wanapata fedha nyingi, na wamekuwa wananunuliwa fedha, chakula, wananunuliwa pombe na chakula, lakini pia baada ya hapo anapata kaela kake ambako wanakubaliana, kesho yake anaenda kusomesha watoto, anaenda kujikimu kwenye maisha. Sasa hawa ambao wanunuzi, kwa sababu bila wanunuzi hiyo biashara imekufa. Hata wewe ukianza biashara pale alafu upati wateja, utaiua tu automatic. Kwa hiyo itakufa by natural death. Kwa hiyo lazima sasa tuangalie. Bentham katika utunzi wa sheria alisema, Bentham Law, Principles of Law, alisema the laws should provide minimum pain and maximize pleasure. Kwa hiyo lazima sheria iwe na minimum pain, maximum pleasure. Kama kuna pleasure tunaiona na watu wanaenda kwenye mazingira kama haya, tunakamata upande mmoja wakati wanunuzi wapo ambao nao pia wanafanya kosa, kwa sababu kama unanunua malaya, na maana na wewe ni malaya mara mbili. Lazima tuone namna ya kuweza kudhibiti jambo hili. Kwa hiyo mimi nafikiri ni pendekezo langu kwa waheshimiwa wabunge, kwa waheshimiwa viongozi wa serikali, mwanasheria mkuu wa serikali na viongozi wengine, tuone sasa namna gani tuweze tukabadilisha sheria yetu ya sura namba 16 ya kanuni za adhabu ili iliyofanyiwa mabadiliko mwaka 2002 kuenda kuingiza pia kipengele cha yule ambaye ananunua pia biashara ya ukahaba, as long as kuna evidence naye akamatwe. Kwa sababu tumeona sasa wanunuzi ni watu mbalimbali wengi tu wanafanya hiyo biashara. Sasa ukija kufika ukaendelea tu unakamata unakamata, haisaidii. Bado tunataka tupate, kama tunataka kweli kukomesha hii biashara, basi kuanzia leo kwenye jiji la Dodoma tusiwakamate hawa tu, tukamate na wanaonunua. Yoyote mimi nikisikia taarifa ya kukamata tu ambaye anajiuza, amejiuza kwa nani? Yule anayenunua mbona yeye hayupo pale? Ili tuanze kukosekana watu wenye ndoa zao wapo wananunua hii kitu. Wapo watumishi wa serikali wananunua hii kitu. Hata viongozi wengine wanasema hizo ndo blanketi zao, ndo mashuka, ndio taulo. Sasa huwezi kuikomesha kwa utaratibu. Kwa hiyo na maana kama ni utaratibu, lakini ni wasihi pia hata hao ambao wanafanya hiyo biashara warudi basi kwenye levels fulani, wa advance nao, sio kuanza kufanya utaratibu huo watoto wetu wanaona mitaani wanachafua chafua mambo. Hapana. Turudi sasa kwenye mjadala kama ni wa kitaifa au vijana, wataalamu, wabobezi wa sheria, wabobezi wa saikolojia, wabobezi wa masuala haya ya jinsi na jinsia, tuweze kuona kwa nini biashara ya ukahaba duniani haikomi. Sababu utakuta ya namba moja hiyo kwa uchunguzi wangu ni kwa sababu wanunuzi wapo na wanunuzi wanaonekana wao ni watu halali, alafu hawa wanaouza wao ni haramu. Haiwezi kukoma, lazima tuchukue hatua. Kwa kwenye eneo langu mimi natamani kuona askari akikamata kahaba anikamatie na yule ambaye amenunua hiyo biashara, ili tuanze kuona sasa wake za watu waanze kuandamana kesho, Mr. sijamuona hajaenda kazini. Watumishi waanze kusema leo jana hajahudhuria kazini, kumbe yuko selo kwa sababu amenunua biashara ya ukahaba. Hata kwenye ndoa za watu hapa tutazitibu sana, kwa sababu wanunuzi wazuri ni wanandoa.